Kutoka NBC Islamic Banking. Leo tumesukumwa katika kuja katika msikiti huu wa Mtambani kwa ajili ya kuwafikia Waislamu waishio maeneo haya na jirani yake, maeneo ya Kinondoni, hasa hasa kuja kuuza product zetu za Islamic Banking katika benki ya NBC ambazo zimegawanyika katika sehemu mbili, upande wa deposit na upande wa mikopo, ambapo upande wa deposit tuna akaunti za kwa ajili ya saving na tuna akaunti kwa ajili ya biashara au business account, lakini pia tuna akaunti ya fixed ambayo inaitwa fixed account. NBC Islamic Banking inaitwa La Riba Banking, ambayo maana yake ni neno la Kiarabu, la maana yake ni no na riba maana yake interest. Kwa hiyo La Riba Banking ndio Islamic Banking ya NBC. Kwa hiyo hizi akaunti zetu ambazo ni La Riba Saving Account, La Riba Business Account na La Riba Fixed Account ni account kwa ajili ya kuweka. La Riba Fixed Account, feature zake mojawapo ni kwamba ni account ambayo inaweza kwenda na zaidi ya miaka 3, 4 mpaka miaka 5, ambapo mtu anaweka kuanzia kiasi cha 500,000 na mtu anaweza kupokea faida yake kutokana na anavyohitaji, kwa maana anaweza kupokea kwa kipindi kifupi kifupi, kwa maana labda kila baada ya miezi 3 au miezi 6 au miezi 12, au anaweza kasubiri mpaka muda atakaoweka yeye utakapoisha. Na pia tuko upande wa mikopo. Katika upande wa mikopo tuna mikopo ya aina mbili ambayo yote inafanyika chini ya mkataba wa Kiislamu unaoitwa Murabaha Contract. Katika mikopo hii tunayo personal account ambayo mara nyingi ni kwa ajili ya wafanyakazi wa makampuni mbalimbali ambayo benki inaingia nayo mikataba, lakini pia tuna business loans ambazo zinatoka kwa ajili ya wafanyabiashara, na hii ni kwa wote, wafanyabiashara wakubwa na wadogo, kwa maana SME na corporate banking, corporate loans. Kwa kifupi hizo ndio baadhi ya shughuli ambazo tunafanya upande wa Islamic Bank. Na katika nchi ya Tanzania kumekuwa na mwamko mkubwa sana sana katika jamii ya Kiislamu katika kutumia bidhaa hizi za benki ambazo hazina riba. Hapo mwanzoni ilikuwa ngumu kidogo, Waislamu wengi walikuwa wakifanyi banking wakiogopa kufanya riba, kwa maana riba ni katika kitu ambacho kimekatazwa kutoka katika Qur'an. Kwa hiyo ni riba, dhambi yake ni kubwa. Kutokana na hilo, Waislamu wengi walikuwa hawafanyi benki, wanaweka pesa zao wanapokuwa wenyewe, ambao si sehemu salama. Lakini sasa hivi kumekuwa na mwamko mkubwa baada ya benki kama NBC ambayo ndio benki ya kwanza kubwa kuanzisha Islamic Banking Tanzania. Kwa hiyo mwamko huu umefanya watu wengi sana kuja kwenye mabenki na kufungua akaunti na kufanya biashara zao. Lakini pia mikopo ya Islamic imekuwa nafuu zaidi katika maana ya upatikanaji wake na jinsi inavyofanyika. Kwa maana ile riba imefanya mikopo ya Kiislamu mikataba yake kuwa na muda unaowapa nafuu wateja ambao wanakopa kupitia mikopo hii ya Kiislamu. Sambamba na ukuaji wa Islamic Banking Tanzania, pia imechagiza ukuaji wa au uwepo wa benki wa insurance ya Kiislamu ambayo inaitwa Takaful. Takaful ni aina maalum ya insurance au bima ambayo inafuata misingi ya Kiislamu, kwa maana ile uendeshaji wake unafuata misingi ya Kiislamu ambayo inaondoa kitu kinaitwa speculation, yani jambo ambalo hamna uhakika au wanaita kwa neno lingine uncertainty, ambayo ni insurance za kawaida ndio inafanya, kwa sababu hii imekatazwa katika Islam. Kwa hiyo imekuja Takaful. Takaful ni ambayo mtu anaweka pesa yake kwa ajili ya kujikinga na majanga mbalimbali, na inapotokea kwamba muda ukapita na yeye hajaitumia ile pesa, kuna namna ambayo ile pesa inarudi kwake yeye kama mwekezaji au mmoja wa washiriki katika ile bima ambayo yeye amekata. Tofauti na insurance za kawaida ambayo mtu akilipa tu ile premium basi either ametumia ile pesa au hajatumia ile pesa na kishaenda. Lakini katika Takaful hii pesa kuna namna inarudi kwa mwekezaji au mtu ambaye amekata kutumia hii. Na hii nayo imechagizwa pia na ukuaji wa Islamic Banking Tanzania, kwa maana bidhaa nyingi especially za mikopo zinahitaji mtu awe na bima. Mtu anakuja kukopa, labda anaweka nyumba yake dhamana au anakopa magari, anatakiwa dhamana. Ile dhamana inatakiwa iwekewe bima kwa ajili benki inabidi jikinge, ikitokea janga isiwe imepoteza pesa za watu ambazo wamemkopesha yule bwana. Kwa hiyo hii imekuwa na ukinzani, Waislamu wengi walikuwa wanashindwa kukopa pia, wakiogopa kwamba sasa nitakopa alafu nitakuja kukata bima ambayo sio ya Kiislamu, nitakuwa napata dhambi. Kwa Takaful imekuja kudili na hili jambo, imekuja kutoa hili jambo kwamba nao unaweza ukakopa na utapata insurance ya Kiislamu. Na sisi kama NBC upande wa Islamic Banking, hili jambo tumelipokea kwa mikono miwili na tuko katika jitihada kubwa katika kulifanyia kazi, kwa maana muda si mrefu na sisi tutaanza kutoa hiyo bima, kwa sababu sisi tunafanya kitu kinaitwa bank insurance.
Na sasa hivi tutakuja na Banka Takaful Insurance ambayo itakuwa kwa ajili ya bima ya Kiislamu. Kwa muda mrefu sana Waislamu walikuwa na kilio kwamba benki nyingi zilikuwa zinafuata misingi ya riba na imekuwa ngumu kwao kuweka hela benki na kufanya biashara. Sasa natoa wito kwa Waislamu wote Tanzania kwamba tuingie katika kufanya biashara na tuweke hela zetu benki, kwa maana ndio sehemu salama. Na hii nirekebishe, si kwa ajili ya Waislamu isipokuwa jamii yote, kwa maana Islamic banking ina unafuu mkubwa sana ukilinganisha na mifumo mingine ya benki. Kwa hiyo nawachagiza au nawasisitiza Waislamu wote na jamii nzima kwa ujumla tuje kufanya banking kupitia Islamic banking ya NBC, La Riba Banking, lakini pia Takaful Insurance ya NBC ambayo muda si mrefu nayo itaanza kuoperate. Asante sana.